Mmetisha. Niliwaambia Mbabala ni kata yangu, sitang'atuka, sitabanduka mpaka vitu vyote vikae vizuri. Leo nimekuja na majembe. Mimi sitaongea sana, nimekuja na majembe. Kuna jembe lipo pale, kuna jembe lingine lipo pale. Leo mimi nitakuwa msikilizaji, lakini ngoja niseme. Unajua kuna watu wanaleta shida. Karne hii kuna watu wanazungumza udini. Karne hii kuna watu wanazungumza ubaguzi. Karne hii kuna watu wanazungumzia ujinsia. Karne hii kuna watu wanazungumzia ukabila. Hii ni hatari, sema hatari. Lakini karne hii ambayo Wagogo tumeoana na Wanyamwezi, tumeoana na Wasukuma, tumeoana na Wachaga, tumeoana na kila kabila, watoto wetu wamechanganyikana damu na makabila hayapo, watu wanataja ukabila. Hii ni hatari Mbabala. Nimekuja na jambo. Nimesikia kwamba mliambiwa na wengine mpo mliotuma wa chama kile, mpo hapa mliotumwa. Mmeambiwa vijana mkate nguzo za umeme. Mmeambiwa mkate nguzo za umeme kwa sababu kuna baadhi ya maeneo hakuna umeme. Uongo kweli? Sasa ninawatuma kateni. Mwenye akili hujiongeza. Sasa nendeni mkakate mkione kitema ukuni. Nchi hii sio ya kuchezea. Chama cha Mapinduzi kimeunda serikali ipo vizuri, imewaletea umeme, lakini yupo mtu mmoja anasema mkakate nguzo za umeme. Kakateni. Tunasema za kwako ziongeze, ujiongeze na za kwako. Sio leo hii mtu anasema nenda ukachimbe shimo ufe, mbona hujafa? Yaani watu wakikwambia haya kunywa sumu unywe, na wewe unakunywa. Msicheze na maendeleo ya Chama cha Mapinduzi. Chama hiki kimeongoza kwa miaka mingi, kimeunda serikali ambayo imewapa maendeleo ya umeme. Kama umeme haujajazilizwa eneo lako, kuna taratibu nzuri ambazo Chama cha Mapinduzi kiliziweka kupitia serikali yake. CCM oye! Yupo mtu mgombea wa chama fulani amesema eti kwa sababu aligombea upande wa chama fulani akakatwa jina kwa sababu hafai kwenye maeneo ya maendeleo na misimamo yenye misingi ya Chama cha Mapinduzi chenye uadilifu, hakupata nafasi huko, akasema ni Mavunde ndiye aliyeelekeza kamati ya siasa eti mkate jina ili asiweze kugombea huku agombee kwingine. Mpuuzeni. Kamati ya siasa haiwezi elekezwa na mtu mmoja, haiwezi elekezwa na Mavunde. Mfuteni hiyo sumu ambayo amesambaza, ni maneno ya uongo. Ninayeongea ni mjumbe wa halmashauri kuu ya CCM mkoa wa Dodoma. Teuzi zote za madiwani tunafanya sisi. CCM oye! Na tunaongea tumejipanga. Tumejipanga kiroho, kiakili na kimwili pia. Sasa kuna mwingine anasema Mayala hatoshi. Niliwaambia kamati ya siasa kata, kamati ya siasa wilaya, kamati ya siasa mkoa Halmashauri kuu ya CCM mkoa wa Dodoma iliona anatosha Mayala. Piga kelele. Mpe kelele yake Mayala. Kwa hiyo ninaomba kura zote zote, ninyi akina mama, uwe upo chama kingine, upo Chama cha Mapinduzi, upo chama kingine ambacho hakina majina, msije mkafanya makosa kumuacha Mayala. Mayala ni mwanamke mwenzenu, ni mzazi mwenzenu, ni Mtanzania mwenzenu, ana maadili ya kumlinda mtoto wa kike, ya kudai haki za mwanamke, ya kuwatunza watoto wa kiume na wa kike. Lakini ni Mayala atakayewaletea maendeleo Dodoma kwa kupitia kata ya Mbabala. Baada ya kusema haya, sitaacha kusema nimeleta jina la Handsome wa Kigogo. Sema Handsome wa Kigogo. Hili handsome la Kigogo lina nidhamu safi, lina uadilifu, mpaka rais mwenyewe akaona hatoshi tu kuwa mbunge, akampa kuwa naibu waziri. Lakini kwa mambo mazuri makubwa aliyoyafanya Dodoma, ameiweka ramani ya Dodoma kupatikana nchi nzima, mikoa yote Tanzania inatajwa ramani ya Dodoma mjini kwa sababu ya Anthony Peter Mavunde.
Wanakwenda kuumia.
Piga kelele yake kwa Anthony Peter Mavunde. Wamama, piga kelele nyingine kwa mtoto wa mwenzenu. Sasa huyu ni Anthony Peter Mavunde. Lakini ni Anthony Peter Mavunde aliyehakikisha kuomba vibali kwa namna zake alizotumia Dodoma mjini, ambayo ilikuwa inatambulika kuwa ni jiji, haina vijiji. Kwa hiyo hata umeme ulikuwa unapangiwa mikoa mingine na wilaya zingine. Lakini ni Anthony Peter Mavunde ameingiza Dodoma mjini kwenye ramani ya REA. Sema REA.
Wanakwenda kuumia.
Kwa hiyo umeme mmeanza kuingiziwa umeme wa REA, umeme wa vijijini Dodoma mjini. Kijana mtanashati wa rohoni na mwilini anawaheshimu sana ninyi akina mama, ninyi vijana, ninyi akina baba. Mnataka Mungu awape upele, awape Mavunde. Lakini ni Anthony Peter Mavunde aliyehakikisha mikopo kwa kina mama, vijana, walemavu, jimbo zima la Dodoma watu wapate. Bodaboda hawakosi. Bodaboda sharti lenu ni moja, sajilini kikundi chenu cha bodaboda, muoneni Handsome wa Kigogo anawapa mikopo bure. Ni wazee wanatibiwa bure, lakini ni huyu mtoto wenu. Mnataka fanye nini? Hapa Mbabala kwenda mjini ni kilomita 20 tu. Mnataka mtuletee magunzi hapa, taa zetu zisiwake. Anayetaka uongozi mzuri aje CCM, tutamfanyia mchakato, akipita atasonga mbele. Mwacheni Mayala ametulia hapa. Anthony Peter Mavunde ameendelea kupiga magoti bungeni, lakini kwa rais mpendwa Dr. John Pombe Magufuli kuhakikisha maendeleo ya Dodoma yanang'aa, barabara kila kona, Vituo vya afya kila kona, hospitali kila kona. Mnataka mtoto wa watu, mtoto wa kigogo huyu ambaye hana ukabila, mumletee ukabila mbabala? Hatutaki. Sema haiwezekani. Haiwezekani kutuletea ukabila. Nyosha mikono namna hii watakaomchagua. Haya. Asante sana. Ninaomba watakaomchagua Mayala nyosha mikono hii. Sikilizeni, sikilizeni. Upande ule kule watakaomchagua Mayala nyosheni mikono. Haya, mnyoshe hivi hivi. Atakaye kwenda kinyume na agano hili litakalomkuta ni la kwake. Nyosha mikono hivi. Ukishindwa tarehe 28 mwezi wa 10 2020 kumpa kura Mayala, umenyosha mikono ukiwa na akili timamu. Yatakayo kukuta usiseme ni shetani au ni nani. Shetani wa kwanza ni wewe mwenyewe. Utakuwa umejiroga. Huku siangalii, sema CCM hoye. Piga makofi, piga makofi. Piga makofi tafadhali. Piga makofi, piga makofi. Kule piga makofi, piga makofi. Piga makofi, piga makofi. Piga makofi tafadhali. Piga makofi, piga makofi. Piga makofi kwa Magufuli. Piga makofi, piga makofi. Piga makofi kwa Mavunde. Piga makofi, piga makofi. Piga makofi kwa Mayala. CCM oye! CCM tunafiti kila kona. Nimekuja hapa kuleta message hii. Wapo wapuuzi wachache wanasema maendeleo ni kumjengea mtu uwezo wa kutafakari. Lakini nataka niseme, ili huyu mwanadamu ajengewe uwezo wa kiakili na kimwili na kiafya, lazima maendeleo ya vitu yawepo. CCM oye! Ili mtu huyu awe na akili, anatakiwa awe na afya njema. Na ili awe na afya njema, lazima miundombinu iwepo, yani barabara ziwepo, ili akiugua aende hospitalini. Dr. John Pombe Magufuli ametengeneza barabara kwa kiwango cha rami nchi nzima. Sema big up Magufuli. Big up Magufuli. Lakini ni Dr. John Pombe Magufuli ametengeneza usafiri wa treni la umeme na amejenga barabara hii railway ya kutoka Dar es Salaam kwenda mikoa mingine ni railway ya umeme, ambapo treni la umeme utakoroga uji hapa Mbabala, utaenda kupanda pale, unaenda Dar es Salaam, haujapoa mgonjwa wako anakunywa, alafu anarudi Dodoma. Hii ndiyo CCM. Msituletee vikohozi. Ni Dr. John Pombe Magufuli aliyesimama akaitengeneza ramani ya Tanzania katika ulimwengu mzima, mpaka wa China Magufuli lenyewe haligugiki. Ni Dr. John Pombe Magufuli akawa mnyenyekevu. Wakati wengine wanatumia mamilioni kupambana na korona, yeye alisema vita hii hatutaweza peke yetu, lazima tumshirikishe Mungu. Tulifunga mara tatu, hatukufunga mara tatu? Siku tatu tulifunga. Kwa sababu tuna mafiga mangapi? Kwa sababu tuna mafiga mangapi? Kwa sababu chakula kwa siku tunakula mara ngapi?
Dawa na dozi iliyokamilika tunakunywa mara ngapi kwa siku? Chezea wewe. Huyu ni Dr. John Pombe Magufuli. Wakati ananunua ndege, ndege ambazo zimeleta mapato makubwa mpaka tuna ujasiri wa kujenga barabara kila kona. Milima ile ya Makete, ukienda Makete Njombe, milima ile inapasuliwa, inalia. Ni Dr. John Pombe Magufuli aliyenunua ndege zikatupa mapato. Haya mapato yakatupa fedha za kujenga miundombinu na vitu mbalimbali vinavyoitengeneza Tanzania imelemete. CCM oye! Sasa nina mapacha watatu. Mnyonge mnyongeni. Nafikiri kwa nini walisema anyongwe mpaka kufa? Kwa sababu unaweza ukamnyonga kidogo akaondoka. Sasa ninahitaji tarehe 28 Oktoba 2020, sisi hatuna manundu, hatuna visu, hatuna marungu, hatuna nini. Tunataka tuwape za kichina kichina. Kwa kufanya nini? Kwa kuwapa, kwa kupiga kura. Niwaombe sana kwa kupiga kura. Kwa hiyo tutawapa za kichina china, tunasema hu hu Magufuli hu CCM oye. Kwa hiyo mama, kambembeleze mmeo hata kama yupo upinzani, sema baby, unajua usipopiga leo chakula hupikiwi. Lakini tuna jumuiya ya vijana. Vijana tuna ma beautiful mpo hapa, warembo. Wabembelezeni wapenzi wenu waliopo upinzani waje wapige kura, huku kumenoga. Lakini CCM ina taasisi ya akina mama. Akina mama, fanyeni kazi yenu. Siwafundishi ni namna ya kubembeleza, mnajua. Akishindwa kupiga kura, mnyimeni chakula kile. Lakini namalizia kwa kusema watoto wadogo hawatakiwi kushika maeneo nyeti. Vyama pinzani vimeanza mwaka 1992. Lakini CCM imeanza mwaka 1960 na ngapi? Kwa hiyo unaona hiyo difference ina miaka mingi. Sasa hata akina babu hawa wanavyocheza na wajukuu wao, hucheza na vijukuu vile, wanashika nywele, wanashika vindevu, wanashika kifua, wanashika wapi. Akifika hapa kofi pa. Hili ni eneo nyeti, ni la watu wakubwa. Wakubwa wakubwa. Kwa hiyo wapinzani ni watoto wadogo sana kwa CCM. Hatuwezi waruhusu kushika dora hii mpaka wakue wawe wakubwa wakubwa. CCM oye! Mapacha wangu wakubwa, mapacha wangu wakubwa watatu. Mavunde ni M, Mayala ni M na ni M. Sasa mnataka mtuwekee D hapa liwe MMD au likaa MMK. Tunataka MMM na CCM inaishia na M. Nachezea nyie, mnataka Mungu awape upele. Kwa hiyo nikisema Magufuli M ya kwanza, sema M ya kwanza ni nani? M ya pili ni nani? M ya tatu ni nani? Piga kelele,